Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Let us enter there deeply until God become our Father, so that you can have relationship.
Hebu acha sisi tuingie pale kuzame mpaka Mungu anapokuwa baba yetu, ili kwamba kuna mahusiano.
As you know, children, when they wake up the morning, they knock the door of the father and mother.
Kama unavyojua watoto wanapoamka asubuhi wanagonga mlango wa baba yao na mama yao.
Mom, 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 I get morning, mom.
Za asubuhi mama,
Daddy, good morning, daddy.
za asubuhi baba.
Shikamo. Do you get it?
Unapaona?
Praise God. And the father said, Marahaba, mjambo.
Msifu Mungu, haleluya.
Hatujambo. Okay, leo mna pocket money. Hatuna. Okay, take this 10,000 here.
Chukua hii, chukua 10,000.
That's fathers.
Huyo ndio baba.
This is the way we're supposed to be, but there is no way that life can become reality in our life
Ndivyo tunavyopaswa kuwa. Lakini hakuna namna hiyo maisha yanaweza kuja kuwa halisi kwetu mpaka umeamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
until you decided to worship God with the truth and spirit. That life will apply God to work as a father in your life.
Hayo maisha yanamfanya Mungu kuonekana kama baba kwenye maisha yako.
Tasoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 mpaka wa 19. Musa akamwambia Bwana,
Musa akamwambia Bwana, yes.
angalia wewe waniambia
I see you, you are telling me. He was talking to him who? Before in the presence, before his altar.
Alikuwa anazungumza mbele ya uwepo wake na mbele ya madhabahu yake.
Before his altar, there was a conversation between God and Moses.
Mbele ya madhabahu yake kulikuwa na mazungumzo kati ya Mungu na Musa.
There was a conversation between Moses and God.
Kulikuwa na mazungumzo kati ya Musa na Mungu.
That was a conversation.
Hayo mazungumzo alikuwa anazungumza na Mungu.
He said he was talking to God. See you, you are telling me.
Ona unatuambia sisi.
wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
What he said?
Amesemaje?
Do you get it?
Unaona?
In the conversation, God is assuring Moses.
Kwenye mazungumzo Mungu anamhakikishia Musa kwenye madhabahu.
In the altar, God is assuring Moses, my faith will go with you.
Mungu anamhakikishia Musa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe.
Continue.
Endelea.
nami nitakupa raha.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
He said, when your presence cannot go with us, don't take us from this place.
Kama uwepo wako hautaenda na sisi, usituchukue sisi hapa.
It's a conversation between father and son.
Ni mazungumzo kati ya baba na mwana.
If you do not pay school fees,
Kama ulipi ada ya shule, siwezi kwenda shule.
I can't go there at school. It's a conversation.
Ni mazungumzo.
Oh, my son, go, just go and talk to teachers.
Oh, mwanangu, nenda, nenda, nenda.
No, no, no. I want to hear you talking to teachers.
Pana nataka kuona ukiongea na walimu.
I want to see you talking to his headmaster here.
Nataka kuona ukiongea na mwalimu mkuu hapa.
Okay, fine. Such a number. Okay.
Sawa sawa.
Not father don't say, just I said go.
Baba kusema wewe nenda, nenda.
No, that's not father.
Hapana.
Mtoto hujamlipia ada, amerudi likizo. Alafu anasema baba, mimi siwezi kurudi kule ada, umetusumbua sana. Unasema nenda, nenda. Baba, watanifukuza, ambia nenda. No. Mtoto anasema baba, mimi kwa kweli babangu siendi.
Hapana.
Kama hivyo ongea na headmaster aseme mimi niende. You get it?
Unaona?
Akiwa basi nimesema nenda. Nenda. Toka hapa nenda. That is not a father.
Huyo sio baba.
No, no, no.
Huyo sio baba.
That's why Moses is saying,
Ndio maana Musa alisema,
well, if your presence cannot go with us, don't take us from this place.
kama uwepo wako hauendi pamoja nasi, usitutoe sisi hapa.
Don't take out from this place.
Usitoe mbali na hapa.
Because one thing we need is to see you our Father all the time.
Kwa sababu kitu kimoja tunahitaji ni kukuona wewe baba yetu muda wote.
We want to see your face. We want to see your presence.
Tunataka kuiona sura yako, kwenye kuona uwepo wako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Go back to the altar.
Rudi kwenye madhabahu.
Go back to the fellowship.
Rudi kwenye ushirika.
Go back there.
Rudi pale.
In the fellowship between man and God,
Kwenye ushirika kati ya Mungu na mtu.
God can make man rich.
Mungu anaweza kumfanya mtu kuwa tajiri.
God can protect a man.
Mungu anaweza kumlinda mtu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
God can secure a man.
Mungu anaweza kumzungumza mtu ulinzi.
God can give man peace.
Mungu anaweza kumpa mtu amani.
God can walk with man like a shepherd.
Mungu anaweza akatembea na mtu.
Go back in relationship.
Rudi kwenye mahusiano.
God can make you to be faithful.
Mungu anaweza kufanya kuwa mwaminifu.
Being in relationship, you acknowledge that everything I have is from God.
Kuwa kwenye mahusiano unatambua kwamba kila kilichokuwa nacho kimetoka kwa Mungu.
Relationship is making you to understand nothing that I have, I get from my own energy.
Mahusiano inakufanya wewe kutambua kwamba hakuna nilichokuwa nacho, kwamba nimetumia nguvu yangu mwenyewe.
Everything I have is from God.
Kila nilichokuwa nacho kimetoka kwa Mungu.
Just through acknowledgement will make you humble.
Wewe tu kutambua kitakufanya kuwa mnyenyekevu.
Continue.
Endelea.
Mstari wa 16.
Yes.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
What is said?
Amesemaje?
What is said?
Amesemaje?
Relationship.
Mahusiano.
Anasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. How beautiful it is.
Ni namna gani ilivyokuwa nzuri hiyo.
How beautiful it is.
Ni namna gani ilivyokuwa nzuri
To have the room.
kuwa na chumba,
To have the even sitting room, the sitting room.
kuwa na sebule pale.
Even the room of your children can become an altar.
Hata chumba cha watoto wako kinaweza kuwa madhabahu.
They are sleeping there, but you make it altar.
Wanalala pale lakini unafanya kuwa madhabahu.
Mimi nyumba yangu ina vyumba vitatu, hapa wanakaa wageni, hapa no.
Hapana.
Hata nyumba, chumba cha watoto wako kinaweza kuwa madhabahu. Wanalala pale na ni madhabahu ya Mungu hapo hapo.
Yes.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Wanalala pale watoto wako ni wa kwako hao Mungu amekupa, na ikawa madhabahu pale pale ndani.
Yes.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
But you, if I get money, I need to build it, maybe somewhere spread house. No. The altar is conversation
Madhabahu ni mazungumzo
between you and God.
kati yako wewe na Mungu.
Ila wewe unataka utenge chumba tu peke yake, chumba special. Do you have that man of building that's the biggest house?
Unayo hiyo hela ya kujenga hiyo nyumba kubwa?
So meaning, imagine una nyumba yako na vyumba vitatu, tuna sebule au vyumba vinne vimejaa, chumba kingine cha wageni vimejaa.
Kwa maana yake, ufikirie.
There's something even in your room, even the house between you and your husband in the room.
Hivyo hata kwenye chumba chako, hata kwenye chumba ambacho wewe na mume wako mpo,
You put the angle there. Your husband is there, he see you pray, even your wife see there pray.
natia
That's it.
mume wako anakuona pale ukiomba, mke wako anakuona pale ukiomba.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God. Hallelujah. And it is simple.
Msifu Mungu.
Why I want to fix you sometimes about having relationship, go back to God, go back to the altar, build the altar.
Hey.
People we are thinking to build the altar is one of them having a biggest house for just for altar.
Watu wanajua kutengeneza madhabahu ni kuwa na nyumba kubwa.
No, no, no. If you have a just big house, you have the place you can put the room, it's okay.
Kama una nyumba kubwa ambayo unaweza ukawa na chumba cha kuweka madhabahu, sawa, ni sawa.
It is okay. But if you don't have that biggest room, find the angle in the same room.
Lakini kama huna chumba hiko kikubwa, tafuta tu sehemu kidogo kwenye chumba chako hiko hiko.
Una mkeka wako, una kapeti lako dogo dogo, unatandika, unanyoosha kwenye maombi. That matters.
Hicho kinajalisha.
Una kapeti lako unachukua mwenyewe, umelinunua dogo, unalinyoosha pale pyu, kwenye maombi. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Sometimes nafikiri sasa mimi pale nimepanga nyumba ya kupanga na vyumba viwili, sasa pale madhabahu nitajenga wapi? No, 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 no. Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
He said, wema wangu utaenda pamoja nawe.
Alisema
Afa akamwambia nitakupa nini?
la, nyie watu
You are busy for the things of the short time.
upo busy na vitu vya muda tu.
Short time.
That vitu vya muda.
Part time. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Yes.
Ndio.
You may use anointing water. Yes.
Unaweza kutumia maji ya upako, sawa.
Yes. But it's for the part time.
Ni kwa ajili ya muda tu.
You may just use oil for the part time.
Unaweza kutumia mafuta, sawa. Ni vya muda tu.
And sometimes you can drink, but what can you drink?
Kuna wakati unaweza ukanywa,
You are going there to deliver somewhere after drinking.
lakini baada ya kunywa unaenda kuvitoa mahali fulani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
Praise God. But what I'm telling you is beyond everything that you can have as a human being.
Lakini ninachokwambia ni zaidi ya kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza kuwa nacho.
I'm telling you about something that can make you to stand in eternity.
Ninakupa vitu ambavyo vinaweza kukusimamisha wewe umilele.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
I'm so angry to make people to have deep relationship with God.
Nina njaa ya kuwafanya watu kuwa na mahusiano na Mungu.
This is what I need.
Hiki ndicho ninachokihitaji.
Because I have seen a man from just there, young boy, I have seen going to the mountain years to years.
Ikiwa nikienda kwenye milima mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka kuomba, mwaka kwa mwaka kuomba.
Years to years pray. Years to years to pray. There's the place you see there, the banner there you see.
Unaona sehemu unayoiona hapo kwenye picha, hiyo ni madhabahu yangu.
Is my altar there. It's my altar. And the same stone that sink.
Kuna jiwe pia nafikiri hili hapa
This one. It's the biggest altar.
ni madhabahu kubwa,
Very highest mountain. I mean, some others, when we went to baptize there, we went there.
Nafikiri watu ambao walienda kubatizwa tulienda pale
Very far.
mbali sana.
Always about seeking God
Yote ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu
and having that inner intimacy with God and seeing the clear vision so that I cannot destroy my generation.
na kuwa na mahusiano ya kina na Mungu na kuona maono ya wazi ili kwamba nisikiharibu kizazi changu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why you are here.
Ndio maana uko hapa.
You don't see many offering.
Huoni sadaka zikiwa nyingi,
You don't see sijui mzaliwa wa kwanza, sadaka sijui ya ukombozi. You don't see all those things.
huoni vitu vyote hivyo.
For me, those things is nonsense.
Kwa mimi vitu hivyo ni
Because relationship is above everything.
kwa sababu mahusiano ni juu ya kila kitu.
Praise God, hallelujah. When you give your offering before God and you have the life of relationship, that is more important.
Msifu Mungu, haleluya. Unapotoa sadaka zako mbele za Mungu na ukiwa na maisha ya mahusiano, hiyo ni muhimu sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Go back to the altar.
Rudi kwenye madhabahu, rudi kwenye madhabahu, fanya chumba chako kuwa madhabahu.
Go back to the altar. Make your room to be your altar. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you have your personal office, make your office.
Kama una ofisi binafsi, ifanye kuwa madhabahu.
All of us, we are sleeping somewhere in the house.
Tunajua wote kuna mahali fulani tunalala kwenye nyumba.
Even if you sleep outside,
Hata kama ukilala nje,
even if you're a security man,
hata kama wewe ni mlinzi, lala pale, omba.
sleep there. Pray. You can have that flow.
Unaweza kuwa na yule bubujiko.
If God can tell a man Moses
Kama Mungu anaweza kumwambia Musa
on earth, my presence will go with you.
duniani, uwepo wangu utakwenda na wewe.
And the second he said, I will give you joy.
Na pili akasema nitakupa raha kwa haraka sana.
Immediately. God is promising a human being like me and you.
Mungu anamwahidi mtu kama mimi na wewe.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
That's why here, even a 10%, we don't eat it.
Ndio maana hapa hata fungu la 10
Because we read the Bible that 10% is a God's money.
kwa sababu tunasoma kwenye Biblia fungu la 10 ni pesa ya Mungu.
We give to the poor.
Tunawapa maskini.
People, they give God, they don't give me.
Wanampa Mungu, sio mimi.
People, they give God tithes.
Watu wanampa Mungu fungu la 10.
They don't give me.
Hawanipi mimi.
They give God tithes.
Wanampa Mungu fungu la 10.
That money is God money.
Pesa ile ni pesa ya Mungu.
But there is no way you can acknowledge until you are in a relationship deeply.
Lakini hakuna namna unaweza ukatambua mpaka uwe kwenye mahusiano ya kina.
Then you can hear God giving you instruction about his altar.
Baada ya hapo unaweza kumsikia Mungu atakuelekeza kuhusu madhabahu yake.
Prophet, if you are in need, yes.
Nabii, kama upo kwenye uhitaji,
Nilikaa mwaka mzima bila kulipa kodi ya nyumba na watu wanalipa mafungu ya 10. Yanakwenda kwa watu wasiojiweza. Imagine.
hebu fikiria.
How if you are in need, yes. Deo, am I lying?
Nadanganya mwanangu?
Eh? Tulikuwa tufanye giving, tunakaa chumba na sebule. Tulishindwa kutafuta nyumba kubwa.
Tungeweza kufanya.
Eh? Lakini Mungu kwa sababu ya uaminifu akainua watu out of nowhere. Wakasema, prophet, tunaomba kibali tukuhamishe kwenye nyumba hii. Tutafute nyumba nyingine kubwa. Sio fungu la 10, sio sadaka za prophet. They were coming there for fellowship.
Nabii. Walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya, tunaweza tukatafuta nyumba nyingine kwa sababu
Can we check another house? Because this is too small. Sababu ibada tulikuwa tunafanyia kwenye chumba na sebule hicho hicho. Naambia jamani, humu humu ndani. Si mnaamini Mungu yupo? Humu humu ndani tunafanyia. Konso, tulikuwa tunafanyia wapi? Si ndani. Chumba na sebule. Na mapambio mle mle, kachumba kadogo. Mpaka chumba changu ilibidi kitanda nikigawe ili watu wakikaa sebuleni pale waingie mpaka ndani kule. Nikiwa nahubiri hata chumbani kwangu wanasikia watu na praise God, hallelujah.
msifu Mungu, haleluya.
But what make me to be faithful is that relationship.
Lakini nini kimenifanya mimi kuwa mwaminifu? Ni yale mahusiano.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Hauwezi kuwa mwaminifu Kama hauna mahusiano vizuri na bosi wako, huwezi. I assure you.
Ninakuhakikishia.
Faithfulness is building a relationship.
Uaminifu unatengeneza mahusiano.
For example, my son, you open the shop
Kwa mfano mwanangu, umefungua duka,
and you have them there, you employ somebody there.
labda umemwajiri mtu pale,
Hana uhusiano na wewe, atakuwa mwaminifu?
Hawezi kuwa mwaminifu kwa sababu atakuwa hana mahusiano mazuri na mimi.
Kwa nini? Yes. Kwa atakuwa anatengeneza maisha yake yeye mwenyewe kwenye hicho cha kwako wewe hapo.
Ndiyo, ni sahihi.
Kwa sababu uwizi unakuja kwa sababu mwajiri na mwajiriwa hawana nini?
Mahusiano.
Hawana uhusiano. Hata mke ndani ya nyumba anabana hela za matumizi kwa sababu hamna uhusiano mzuri. Anabana, wanabana za mboga wa mama. Wanabana za mboga. Anakupigia hesabu tofauti pale. Umenunua pembe za watoto zimekaa, anaandika zimeisha, hii utajua, utakagua, uwezi. Anaingiza haka, anaingiza haka, anaingiza, anaingiza haka ili hela iwe kubwa. Bado nasema umetoa 200,000 pale. Kumbe vitu vyenyewe ni 100,000. Sema nimemkomesha. Huyu atoe hela mpaka umdanganye. That's it. They are doing it women.
Ni wanafanya hivyo wanawake.
Kwa nini? Kwa sababu wa baba hawana uhusiano nini? Mazuri. Kwa njia pekee ni kufix tu kwenye mahesabu pale pale. Do you know about the people who knows the mathematics is a women?
Unajua kati ya watu wanaojua mahesabu ni wanawake.
They know it.
Wanajua.
Wanapiga pale pale, wanajua hapa ataingia hapa. Kwenye hichi ataingia, nafikiri niandike hichi, hichi hapana, atashtuka hichi. Hichi. Anakuandikia vitu ambavyo hichi hata kuvichunguza. Anavijaza na ukiangalia ni kweli vitu ambavyo vina uhitaji hata kama vipo. Atachomeka pale, vitunguu vimeisha. Utaenda kuangalia vitunguu vimeisha. Au wanachukua vitunguu anakwenda kuvificha mahali, hata kwenye chumba cha watoto anavificha kule. Baba nani, vitunguu hapa hamna, si unaona vitunguu hapa hamna. Vitunguu vimeisha. Chumvi, ziko chumvi zimekaa zimeisha, anachukua anaficha. Mfuko wa sukari umenunua mitano, anachukua miwili anaficha chumba cha watoto. Unatoa pale pa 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 pa, anatia hela yake hapa kibindoni. Why?
Kwa nini?
So she must live that life in order to solve her other things.
Lazima aishi hayo maisha ili kwamba ili aweze kutatua vitu vingine.
Praise God.
Msifu Mungu aleo.
But why she reached there?
Lakini kwa nini hapa?
No relationship.
Hakuna mahusiano.
Ko hawezi kuwa na mercy kwako. Atakufix tu.
Hawezi kuwa na huruma kwako.
Atakufix tu.
Atakuweka sawa tu.
Maana hana njia nini nyingine. Akiomba yeye kama yeye ya kwake ufanyeje?
Umpi.
Umpi. Anasema haina shida, nina hesabu. I'm a good in mathematics.
Mimi niko vizuri kwenye mahesabu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Nasoma Luka 6 mstari wa 12 mpaka 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Anasema ikawa siku zile fanyeje? Who that one?
Nani huyo?
Jesus.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha siku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Do you see it?
Unaona?
You are saying Jesus is my Lord and Savior. See that he spent on the mountain all the night in order to get a real disciples.
Unasema Yesu Bwana na Mwokozi wangu. Aliutumia kwenye mlima usiku kucha ili apate mitume wa kweli halisi.
Imagine Jesus to get the real disciples.
Hebu fikiria Yesu kuwapata mitume wa kweli.
He spent what? Even an apostle who will fulfill what is written.
Hata mtume ambaye atatimiza kilichoandikwa.
Kicho nini kilichoandikwa? Alikuwepo na ambaye ni Yuda. Yuda alikuwa ni mtume ambaye aliandikiwa kutimiza nini?
Kusudi.
Kusudi. Alipatikana pale ndani. But the Bible is telling he went to the mountain.
Lakini Biblia inatuambia alienda mlimani.
He prayed all the night.
Aliomba usiku wote.
All the night.
Usiku wote.
You are jumping, jumping, pia, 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 pia.
Ona ruka ruka tu.
God, Which God?
Mungu. Mungu yupi?
You are joking.
Wewe unaleta utani.
You drink water, you drink oil, you walk with handkerchief, you walk with a wristband until you get old.
Utakunywa maji, utakunywa mafuta. Utatembea na handkerchief mpaka utakapozeeka.
Until you get old.
Mpaka utakapozeeka.
Sometimes there are some people, they have almost 10 wristband is here. You will put those wristband until here.
Unaziweka zile mpaka hapa.
Anointing wristband. My dear, and they die poor.
Mpendwa, na utakufa maskini.
You put wristband, all the wristband is here. Zimefika mpaka hapa.
Zote ziko hapa mkono mpaka hapa.
Utafikiri shanga za wazee walikuwa wanavaa zamani, zile wazee wanavaa shanga zinafika mpaka humu zile. Yale mabangili makubwa yanafika mpaka humu. Praise God. But I'm telling you the fact.
Msifu Mungu. Lakini ninakwambia kweli.
The Bible is telling us, in order Jesus to get a true disciple, he went in the fellowship.
Biblia inatuambia ili Yesu apate mitume wa kweli, alienda kwenye mahusiano, alienda mlimani, alipiga goti, alimuomba baba yake wa mbinguni, alimpa hesabu ya mitume wa kweli, waaminifu,
He went in the mountain. He knelt down. He prayed to his heavenly Father. He gave him the number of the true disciples, faithful disciples, even the one who will fulfill what it is written.
hata yule ambaye atafanikisha kilichoandikwa.
You are busy. I'm protected with a wristband. You put a wristband. I'm protected.
Wewe uko busy tu na nuzi zitanilinda hizi wristband.
You put a wristband. I'm protected. I'm protected.
Zitanilinda.
I'm protected.
Nimelindwa, ninalindwa, ninalindwa.
I'm protected. Devil is a spirit. Devil is not. Devil is a spirit.
Shetani ni roho.
I will protect. I'm telling you the fact.
Na ninakwambia kweli, njia rahisi ya kuishinda vita.
The easiest way to overcome the battle. You want to handle your battle.
Unahitaji kushinda vita yako?
Go back there. Because God is saying, the battle is mine.
Nenda. Kwa sababu Mungu amesema vita ni vya kwangu.
But for those who they are in intimacy with God,
Lakini kwa wale tu ambao wapo kwenye mahusiano na Mungu,
you can't leave the battle for God and you don't care.
huwezi ukakabidhi vita kwa Mungu na hujali.
You want God, don't try.
Usijaribu.
I leave my battle for God. I leave my battle for God.
Nakabidhi vita vyangu kwa Bwana.
I leave my battle for God.
Nakabidhi vita vyangu kwa Bwana.
I leave my battle for God.
Nakabidhi vita vyangu kwa Bwana.
Others, they took wristband, wanaweka kwenye mdomo hapa. Hapa. Adui ashambulie kinywa. Anachukua wristband ile, anaweka. Na wristband. Mwingine anaweka kwenye masikio hapa. Anavaa na huku. Kama bangili Kimasai anavaa. Anavaa, anaiweka hapa, anaiweka hapa. But Job, he spent his time praying before God.
Lakini Ayubu alitumia muda wake akiomba mbele za Mungu.
He spent his time going before God, and his life was protected.
Alitumia muda wake na maisha yake yalilindwa.
It's for the benefit of your soul.
Ni kwa ajili ya faida ya nafsi yako.
The easiest way to handle your battle.
Njia nyepesi ya kushinda vita yako, ya kushinda vita yako ni swala la moyo.
Handle your battle. It's about here. Here.
Ni swala la moyo.
You people here.
Nyie watu hapa,
I'm a prophet like others.
mimi ni nabii kama wengine, kama wengine.
Like others. But why I'm teaching this?
Lakini kwa nini nafundisha haya?
Because I get enough time to meditate the God way.
Kwa sababu nimepata muda wa kutosha wa kutafakari njia za Mungu.
Enough time.
Muda wa kutosha.
Because I was looking what can make a man to be safe all the time.
Kwa sababu nilikuwa nikichunguza nini kitakachofanya mtu awe salama muda wote.
Reading my Bible slowly, slowly.
Kuisoma Biblia yangu pole pole.
In the life of the greatest man in the Bible.
Na maisha ya watu wakuu wa Mungu kwenye Biblia.
And the life of the greatest children of God in the Bible.
Na maisha ya watoto wakuu wa Mungu kwenye Biblia.
I realize it.
Nimetambua.
Ah, okay.
Aha.
Even Hannah, the mother of Samuel, he had a fellowship with God.
Sawa, kumbe hata Hana, mama wa Samuel, alikuwa na mahusiano na Mungu.
That's why something happened.
Ndio maana kuna kitu kimetokea.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I may talk to somebody here.
Nazungumza na mtu hapa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu.
Even Hannah, the mother of Samuel, he was going years to years in Rama
Hata mama wa Samuel Hana alikuwa akienda mwaka kwa mwaka Rama kwa ajili ya mahusiano.
for fellowship. For fellowship.
Kwa mahusiano.
That fellowship brings something unexpected.
Mahusiano yale yameleta kitu, kitu kisichotarajiwa.
But we are finding Zechariah.
Lakini tunamuona Zakaria.
We are finding Zechariah.
Tunamuona Zakaria.
He was going there, busy with God, cleaning God's house and praying.
Alikuwa akienda pale akiwa akisafisha nyumba ya Mungu na kuomba.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because there is no way you can clean in the house of God until you pray. You pray, then you start cleaning the house of God.
Kwa sababu hakuna namna utaweza kuanza kusafisha nyumba ya Mungu pasipo kuomba kwanza.
In those days, this is the life we were living, a priest.
Miaka hiyo. Hayo ndio maisha walikuwa wakiishi makuhani.
But in the same altar, God here, you saw the angel appearing.
Lakini kwenye madhabahu hiyo hiyo Mungu amesikia. Alimuona malaika akitokea.
Zechariah, Zechariah.
Amwambia Zakaria, Zakaria.
Praise God, hallelujah. You can see why you don't want to live that beautiful life.
Msifu Mungu. Unaweza kuona. Kwa hiyo unahitaji kuishi maisha yao mazuri.
Do you think I could fail to put you like others?
Kwa nini unafikiri nilishindwa kufanya kama wengine?
I can pray for anything.
Naweza nikaombea kitu chochote.
I can pray even for the oil. Even if you live there, will come those who want it.
Naweza nikaombea pia hata mafuta.
Praise hallelujah. I can pray for wristband.
Msifu Mungu haleluya. Naweza kuombea hata wristband.
I can say anything. I can do anything.
Naweza kufanya chochote.
Other rubbishing to just to sing the protection.
Vitu vya kijinga tuviwe kama ulinzi.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka kuambia kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Nataka kuambia kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Nataka kuambia kitu kimoja.
There is something we call the intimacy, the spiritual relationship between a man and God.
Kuna kitu tunaita uhusiano, mahusiano ya kiroho kati ya mtu na Mungu.
That life is standing all the time.
Hayo maisha yanasimama muda wote.
Even if you left the anointing wash, you left.
Hata ukiacha saa ya upako, hata pete ya upako ukiacha, hata mavazi ya upako ukiacha pale, hata handkerchief ya upako ukiacha pale, hata maji ya upako ukiacha nyumbani, hata mafuta ya upako ukisahau nyumbani.
The anointing, I mean ring, you live here. The anointing garment, you live there. Even the anointing handkerchief, you leave there. The anointing water, you forget home. The anointing oil, you forget home. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Something we keep remaining faithful in you that we call the intimacy between you and God.
Kuna kitu kuna kinabakia kwako, uaminifu ndani yako. Hiyo ndio tunaita mahusiano kati yako wewe na Mungu.
You will walk faithfully because one thing is telling us, the Bible is telling us that Jesus, he went to the mountain.
Utatembea kwa uaminifu, kwa sababu kitu kimoja kinatuambia, Biblia inatuambia Yesu alienda mlimani, aliomba usiku kucha kuzungumza na Mungu ili ampatie majina ya mitume wa kweli.
He prayed all the night, talking to God to give him the names of the true disciples. But it's all about your spirit first.
Lakini ni swala la roho yako kwanza.
Your spirit.
Roho yako.
He said, my son there. He said, Jesus, he went to the mountain.
Alisema mwanangu pale, Yesu alienda mlimani,
He prayed all the night.
aliomba usiku kucha.
He's saying that.
Ndio, aliomba usiku kucha.
Usiku kucha. Baada hapo tulipomaliza akaenda. You, Peter,
Wewe Peter, Petro, Yohana, Yuda,
John, Judah, Judah, Matthew, so and so, so and so.
Mathayo, wewe.
He just already got the names of all disciples.
Tayari alishapata majina ya mitume wote,
So they choose them to become disciples.
aliwachagua kuwa mitume.
Where I received the name?
Wapi alipokea majina?
The destined people or the right people in your life.
Watu sahihi kwenye maisha yako, au watu waliobeba hatima kwenye maisha yako.
You will find there. God, he know them.
Mungu anawajua.
He know them.
Mungu anawajua.
You will get the name kama una marafiki 10 na una fellowship na Mungu. Atakwambia put it behind.
Hawa waache.
This one put it behind.
Huyu mweke huko.
Put it behind.
Huyu mweke huko.
Put. It will show even the danger
Huyu atakuonyesha mpaka hatari ambayo iko mbele na nini kitatokea hapo baadaye.
that is ahead and what it will happen in the future. This one put here.
Huyu mweke huku.
This one put here.
Huyu mweke huku.
But this one and this one, hold them.
Lakini huyu na huyu washikilie, wako na wewe kweli kweli.
They are with you real. Future is start there.
Kesho inaanza hapo.
Praise the hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Future is what we started there.
Hatima inaanzia hapo.
Do you know the danger that is going on in this world is a betrayal?
Unajua kama kuna hatari inayoendelea sasa hivi ulimwenguni ni usaliti.
I'm telling you, betrayal.
Ninakwambia usaliti.
People that have been betraying with the same friend who they trust.
Watu wamekuwa wakisalitiwa na marafiki waliowaamini.
But if you go back sincerely in relationship between you and God, He will show you the right people.
Lakini kama ukirudi kwa moyo wa dhati kwenye mahusiano kati yako wewe na Mungu, atakuonyesha watu sahihi, atakuonyesha maadui zako, atakuongoza, atakulinda, atakuongoza, atakuweka salama.
He will show you your enemy. He will lead you. He will protect you. He will guide you. He will keep safe. It's not only you, even your children and your grandchildren and your generation.
Sio tu wewe, hata watoto wako, hata wajukuu zako, hata kizazi chako.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.